Mkumbushe mwanao kwamba siku aliyokuja duniani alikuja akilia kwa sauti, huku watu waliomzunguka wakiwa wanatabasamu. Hivyo basi anapaswa kuishi na watu vizuri kiasi kwamba siku atakapokuwa anaondoka duniani watu watakaokuwa wanamzunguka walie kwa sauti, huku yeye akitabasamu. Mfundishe kwamba kipimo cha utu wake ni kazi, hivyo afanye kazi kwa juhudi na maarifa siku zote za maisha yake. Mwambie afanye kazi kwa malengo na kujituma kiasi kwamba salio la akaunti yake ya benki siku moja lifanane na namba zake za simu. Na ili hayo yawezekane, mwambie awe ana nidhamu ya pesa na ajenge utamaduni wa kutunza pesa na kujiwekea akiba. Katika hili mwambie aige kutafuta pesa na asiige matumizi. Mwambie mwanao aipende pesa kwa vitendo na sio kwa hisia. Kila mtu hapa duniani anahisia kwamba kuna siku atafanikiwa katika maisha yake, ila wanaopata hiyo bahati ni wale wanaoishi kwa malengo, kujituma na kuhangaika. Hakuna siku mbingu itafunguka na mikate ishuke kutoka angani. Hakuna dhambi mbaya kama woga. Mwambie mwanao hata siku moja asiogope kudai haki yake. Na katika hili msisitize kwamba kama akifanya kazi ambayo inazalisha pesa na mwishowe asipate kitu chochote, ajue dhahiri ya kwamba kuna mtu amepata. Na ikiwa ameajiriwa, mwambie atumie kipato chake kwa malengo na kwa umakini sana. Asije akafanya kazi ili apate pesa, anunue gari ili aitumie gari hiyo kuendea kazini. Atachelewa sana. Mwambie ajifunze kununua vitu vinavyozalisha pesa nje ya ajira ili siku moja aweze kujitegemea kiuchumi. Mwambie mwanao Mwenyezi Mungu amempa akili ili aitumie kutatua matatizo yake, na akiitumia vibaya atatengeneza matatizo zaidi kuliko kutatua. Utakapokuwa unaongea naye, naomba umwambie asiwe na tamaa, hasa ile ya kutamani maisha ya watu wengine, kwa sababu ni ngumu sana kujua uhalisia wake. Sisi binadamu ni kama mwezi, tuna upande wenye giza na upande wenye mwanga. Siku zote watu huona upande wenye mwanga tu, upande wenye giza daima hubaki kuwa siri. Na kuomba umfundishe mwanao namna ya kufikiri na si nini cha kufikiri, ili kesho na kesho kutwa asije kuwa na fikra ndogo kama kenge anayekimbia manyunyu ya mvua na kuingia mtoni ili asilowe. Na zaidi ya hapo, usiache kumfundisha akili za watu na matendo yao katika mwitikio dhidi ya ujuaji wa mambo. Na hapo umwambie hivi: mjinga hajui kitu na hajui kama hajui. Mjanja hajui kitu na anajua kama hajui. Mshenzi.